Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mimi naitwa Lucas Mtaula Milanzi, mkazi wa Machimbo Mzambarauni hapa. Mimi nipo hapa nyumbani pangu hapa. Kero kubwa, kuna magari yanakuja hapa kiwandani hapa ya makontena masemi yale ya futi 40 yale. Kwa hiyo hapa mlangoni pangu nimezuia magogo haya hapa ili yale matairi yale yasije kwenye nini kiambazani kwangu. Kwa hiyo sitaki. Kwa hiyo kero inakuja, kero makelele kiwanda kizima cho. Hivi leo ndio toka juzi, leo ndio kidogo makelele, lakini siku zote hakuna kuwasha redio, hakuna kusikilizana hapo. Yaani ni kero, yani kero kubwa sana, ni kero kubwa sana. Kwa hiyo wananchi hapa kwa kweli tunaathirika sana makelele. Papers.
Umesema magari yanafika mpaka huku. Vipi usalama wa watoto katika mazingira?
Magari wa usalama wa watoto kwa kweli ni mdogo sana. Usalama wa watoto ni mdogo mpaka watoto wanaingia ufunguni wa magari ule. Tena ninaomba nitapoondoka, naombeni mnipe namba zenu ili siku akija haya makontena yao nije na hata kama usiku nipo tayari, hata kwa kwenda kununua vocha, nitaunua vocha kuja kwa pigani, afu muje muone kabisa. Ni kero kubwa sana sasa.
Magari yanatoka kuanzia wapi mpaka wapi?
Magari yanaweza kutokea kuanzia mwisho, kuanzia mwanzo barabara yana cross mpaka yanabaki mpaka hapo.
Foleni yake.
Mengine yanakuwepo kule. Mengine ndio yanapakwa mpaka wapi? Mpaka ndani. Mengine yanapaki mpaka kabisa hapo, yanapaki hapo. Na sasa na watoto hatari, watoto. Unaona? Watoto inakuwa tishio sasa, watoto wanabembea. Sasa ni hatari kabisa.
Pengine mshawahi kupeleka malalamiko yenu katika serikali za mtaa?
Serikali za mitaa tushapeleka, lakini hakuna wanachotuambia. Unaona?
Mkifika huwa wanawapa jibu gani?
Jibu lake anasema nendeni kwanza, sio kata, sijui. Sema naona au mjaribu kwanza hapo, mjaribu serikali za mitaa. Tumeshaenda safari ya kwa mpaka wenyewe waliitwa. Mabosi wenyewe kabisa waliitwa. Tukakaa na kikao pale, hakuna kinachoeleweka kabisa, hakuna. Sasa hiyo kero ndio maana sisi tulisha uunda tuunge tukusanyike huu mtaa wote hapa. Tuwe jibu hili iliyo moja, tuende tukalalamike. Kwa hiyo nyinyi waandishi wa habari mmekuja, kwa kweli mimi nafurahi sana, sio mimi peke yangu, raia wapo watafurahi sana sisi.
Pengine hichi kiwanda kimeanza muda.
Hapana, mpaka sasa hivi naona kitakuwa ni mwaka wa pili, kitu kama hicho sisi. Mwaka wa pili.
Kabla hapo hili godown lilikuwa na nini?
Hamna kitu.
Lilikuwa hamna kitu kabisa.
Hamna kitu. Yaani limejengwa kuzalisha tu papers tu. Na sio humu ndani sasa kama kuna pampers tupo tu, sababu unajua Wahindi kuzalisha vitu vingine vingine ambavyo sisi wenyewe sio hatuvijui. Kwa hiyo walisha tuna hili swala mtusimamie kabisa tu yani. Na mtusimamie, hakuna cha serikali za mtaa wala kata hakuna. Kisha ni kulalamika kote huko. Yaani mpaka sasa hivi tulishasema twende hata wilayani tukalalamike. Sasa kwa bahati nzuri mmekuja nyinyi. Sisi nyinyi ndio tuseme miungu yetu. Labda mtatusikia au mkishatoa zile habari zile zitakuwa habari nzuri sana tu yani.
Jina langu Mama Ngalula. Mama Ngalula. Tatizo langu mimi ni kwamba kiwanda hiki kinavyoanza kuwaka, kinawaka utadhani vile taratibu, lakini baadaye kuna honi kali, kuna zile sauti kama za ambulance zile zinakera sana. Wakati mwingine mtu unakuwepo na maumivu makali, ni usumbufu mkali sana. Siku zingine wanakesha hawa, kwa hiyo nadhani usiku utaupata usingizi hapa jirani? Sio rahisi, ni tatizo sana hiki kiwanda.
Na pengine mlishawahi kwenda kutoa taarifa katika serikali yenu ya mtaa
Mwenyeji wale pale, mimi sio mwenyeji wa hapa, nipo tu kwa muda.
kwa ajili ya kuugua?
Ndiyo,
Pole mama.
asante.
Na makelele yamezidi, pamoja na kwamba mwisho ni saa 1, saa 2 ya usiku, lakini kelele ni nyingi sana. Vile vile katika ujenzi wa kiwanda hapa maji huwa yanajaa mtaa huu wote, hamna mifereji ya maji machafu na nini ya kutolea moshi mchafu kule juu, yote imeelekezwa kwenye makazi yetu, na hatujui huku ndani shughuli gani inafanyika.
Unaitwa nani baba?
Sawa, mimi naitwa Edwin.
Edwin nani?
Edwin Mbele. Na tulinunua hivi viwanja kwa ajili ya makazi ya watu. Sasa bado hati tunazo, lakini bado viwanda vinaletwa.
Hizo ndio hati eh? Au hivyo ni vitu
Hii ni barua tuliitwa kwenye serikali za mitaa siku za karibuni, wakasema marekebisho yatakuja kufanyika, lakini hawajaja kufanya hayo marekebisho. Oh.
Naitwa Fatuma Kigola, mkazi wa Vituka, mtaa wa Mzambarauni. Kero yetu au kero yangu ni kiwanda kilichopo hapa nyumbani kwetu. Makelele, hatulali mchana, hatusikilizani. Wakati wa mvua maji yanatoka huko kwao yote yanakuja hapa kwetu. Kwa hiyo hiyo ndo kero yangu ni hiyo.
Na maji hayo yanakuwa na kemikali.
Ndio sijajua kwa sababu sio mtaalamu, lakini maji yanakera kwa sababu yanatoka kule kiwandani yanakuja yanajaa mpaka hapa hapa pote yanakuwa maji matupu. Alafu mwishoni kabisa yanakuwa ni machafu, watoto wanakuja wanachezea, watoto wanatoka shule. Usiku ndio hivyo vyura vinalialia, yote ni kero.
Karibu kaka, kuhusiana na tuhuma hizo zinazodaiwa hapa kiwandani kwako.
Naam, mimi kwa jina naitwa Bwana Abdalla Mohamed Sharif, ni msemaji wa kampuni ya Al-Haseeb. Kuhusu tuhuma ambazo zinalalamikiwa na wananchi kuhusu swala la kiwanda kupiga kelele, hili swala lilikuwa ni la muda mrefu na lishafanyiwa kazi, vikao vya serikali za mitaa, walikuwepo madiwani, wakaja NEMC, tukakubaliana. Watu ambao wamezungumza walikuwa ni watu wengi, lakini ambao walidauti ni watu wawili tu, kwamba na pia si kelele za mashine. Mmoja alisema ni kelele ya mashine, mwingine alisema ni kelele ya spika, kwa sababu kwa tunaweka spika kama dua. Kwa ile spika baadaye ikaondolewa, kwa ile swala likaisha. Na pia makubaliano yaliyokubalianika pale kwamba chochote kitakachotokea, NEMC wao walisema wataleta watu wao kwa ajili ya vipimo vya sauti juu ya mashine, na tukakubaliana mara ya mwisho katika kikao kwamba chochote kitakachotokea basi mwananchi apeleke malalamiko kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa ili tujue ni kosa gani ambalo jingine limejitokeza. Lakini muda mrefu hapajatokea malalamiko hayo mpaka hapa nyinyi mmefika waandishi wa habari.
Kwa mujibu wa wananchi pale wanachodai kwamba kuna magari huwa muda mwingine yanakuja ni magari yale makubwa, wanasema huwa yanafika mpaka karibu na vivaranda vya nyumba zao. Wanasema kuna watoto huwa wanacheza yakiwa wamepaki wanalala juu ya watoto, wanadai kwamba ni hatari kwa wale watoto pale. Nyinyi kama hili mnalizungumzia?
Hili swala ni kweli magari makubwa yanakuja mara moja moja sana kwa ajili ya kushusha material kutoka bandarini, lakini sisi tuko kisheria na pia yale yalikuwa ni maeneo ya makazi, lakini yamebadilishwa pia katika eneo la viwanda. Kwa hiyo walishakuja TANROADS, meneja TANROADS kwa ajili ya kutengeneza barabara kiwango cha lami ili kuboresha ili kiwanda kifanye kazi. Kwa hiyo nadhani tuko kisheria na hayo ni mambo mengine madogo madogo yanaweza kurekebishwa.
Shawahi kulijadili.
Hilo linafahamika na lishajadiliwa na mpaka watu wa tume wenyewe wameshakuja hapo, watu wa nini wale wanajiita nani wale NEC, na walishitisha kikao wakatulalamia tukae kikao na wananchi, na tukilikalika kikao cha wananchi, na tayari na wale watu wa nini wa kupokea hizo kero, kelele na vipimo walikuja, umeona, na mkutano ulifanyika, wakaonekana ni watu wawili ambao wanasindikiza hilo jambo, lakini watu ambao wamekaa majirani hapo ambao zimepakana na zile nyumba, kuna baadhi walikataa hizo kelele kufikia kiwango hicho, umeona.
Eh, ndio. Ndio, ndio. Mhm. Ndio. Mm. Mm. Aha. Ndio.
Lakini aliyekuwepo wanapinga ni huyo Shabani Soma, umeona.
Mm. Ndio. Ndio.
Shabani Soma upande wa huko, na huyo chanzo chake ilikopo njia hiyo hiyo barabara unaiona hapo iliyotoka hapo, umeona, ndio ninachokijua mimi, kwa sababu huyo eneo lake lilikuwa linaishi kwenye michongoma.
Mhm. Ndio.
Baada ya huyo kiwanda kujenga hapo, mimi nikawa namuomba mwenye kiwanda eneo hilo aache kama njia, kwa sababu nimeizoleka muda mrefu.
Mm. Ndio.
Baada ya kuiacha hiyo njia, yeye akaona ni fursa, akataka kuiziba, yaani kama jiongezee kiwanja, umeona.
Ndio. Mhm. Mm.
Mimi ndo nikapinga hicho kitu, kupinga hicho kitu, na wananchi wakawepo, wakajenga, wakaenda fensi ya sinyenge ikabomolewa na wananchi, ikajengwa mara pili ikabomolewa na wananchi. Baada ya hapo ndio ikawa malalamiko kwamba kiwanda kinapiga kelele. Baada ya kiwanda kinapiga kelele, wakaenda kushtaki huko juu tume huko nini huko wanaita nini hawa neki
Ah, lakini ya mm. Watu wa baraza la mazingira eh.
NEMC, wakaenda kushtaki watu wa Mnenki wakaja Mnenki wakaja hapo, walivyokuja wakaingia ndani wakaangalia hivyo vipimo vya sauti, Wakaangalia nini, wakasema mwenyekiti, itisha kikao cha wananchi, tunakuja sisi wenyewe.
NEMC. Mm.
Unanielewa?
Ndio.
Haya, tukaitisha kikao. Tulivyoitisha kikao, wananchi wakaja na wale watu wote majirani waliokuwa hapo karibu na hiyo neno wakaja. Kuja wakaongea nao, wakapata picha halisi kupitia kwa wananchi. Umeona, walipopitia picha halisi kwa wananchi, basi wakaondoka. Baada ya hapo sijapata matokeo tena nyingine, taarifa nyingine.
Lakini wewe kwa uchunguzi wako unasema kwamba labda hakuna makelele. Wewe kama wewe unasema kwamba hakuna makelele.
Mimi si mtaalamu wa kujua vile vipimio vya sauti.
Tuliozungumza nao wanasema kweli wanakiri kunakuwa na makelele.
Sasa hiyo mimi sijajua kwa sababu mimi sio mtaalamu wa kupima vipimio vya sauti, lakini waliokuja wataalamu wenyewe kutoka MNEC na wakathibitisha na wakaingia ndani na waliniita siku hiyo.
Ndio.
Umeona? Waliniita siku hiyo zikawashwa. Sasa sijui kama kuna mashine nyingine zimeongezeka. Lakini mashine ambazo nazijua mimi kipindi kile nilipopita kulikuwa hakuna kelele hizo za kudisturbance kiasi kwamba wakalalamika, ilikuwa hakuna kelele hizo.
Aha. Maana hata wananchi wanasema tumeenda mpaka serikali ya mtaa na kwenyewe tupate ushirikiano wa kutosha.
Sasa kama muongo, hakuna mtu aliyekuja serikali ya mtaa. Katika hicho kikao chenyewe nilisema nani aliyekuja serikali ya mtaa? Hakuna. Mimi ni mwenyewe kikao niliitishwa na wana nao MNEC, ndio tukaitisha sisi kikao lakini tukawalaumu hapo hapo.
NEMC.
Tukasema lini mmekuja serikali ya mtaa mkashtaki? Au lini mmekuja kusema? Nyinyi hao walipanda juu kwenda moja kwa moja juu, na changamoto ya hapo ilikuwa ni njia hiyo, barabara unaiona hapo ndio ilikuwa changamoto kubwa. Huyo anataka kujiongezea kiwanja.
Lakini malalamiko yaliyokuja ni ya makelele na magari yanapopaki.
Mimi nakueleza, na mimi nakueleza issue ya makelele, na mimi nakueleza issue ya makelele imeanzia wapi, kwa sababu kiwanda kinajengwa kinaanza mwanzo mpaka inafikia stage hiyo. Au alienda kushtaki juu serikalini. Sijakataa kwenda kushtaki juu serikalini, ni haki yao, kwa sababu usimlazimishe mtu kwenda kushtaki, kwenda kutoa taarifa sehemu aina yoyote.
Ndio. Asante.
Umeona? Na wale watu walishuka, walikuja, na walipokuja nikaambia mimi sio mtaalamu, ila nyinyi ni wataalamu, angalieni.
Basi mwenye
Wakaangalia wenyewe, wakaitisha mkutano wa wananchi. Mkutano wa wananchi ukaitishwa, wakaja na hao majirani wote waliambiwa, walikuwepo. Wengi wao walipinga kuhusiana na hizo kelele kubwa, ila walikuwa nasema kuna kelele, huyo nyumba ya jirani huyo hapo wa pili wa kwanza na mtu mmoja, walikuwa wawili. Mimi ndo ninachojua katika mkutano wa wananchi uliofanyika hapo.
Basi mwenyekiti, mimi naweza kupata vizuri. Kama kuna lingine tutatafutana tena.
Lakini ninachokijua mimi, umeona, ni hicho.
Ndio.
Kama sasa kama kumeongezeka mashine nyingine kiasi kwamba sasa hivi kuna disturbance, mimi sijakuja
Aha.
kuambiwa kipindi hichi na sijui chochote. Wewe ndo unanipigia simu unaniambia.
Sawa mwenyekiti, na mimi nimepigiwa simu na wananchi wako.
Haya.
Ah.
Basi sasa mimi naona cha cha msingi ili jambo liwe na uhakika zaidi, tutafute vipimio vya sauti, alafu tusiale njia wahindi.
Ndio. Ndio.
Maana yake mtu aje kimya kimya, muda imiwashe ile mashine, alafu iangaliwe vipimio kwenye sauti.
Lakini sasa sisi hatuhusiki na vipimo, sisi tunachohusika nacho ni maoni ya wananchi, sio kipimo. Mwananchi anaweza asijue iko kipimo kina volume gani, lakini tunasikia mwananchi analalamika nini wakati anapokuwa amepumzika.
Sasa yule mwananchi kwa sasa hivi hajakuja kwangu, kama aliokuja mwanzo ndio hiyo. Sasa kama kuna mara pili huyo mwananchi kaja kuiteni nyinyi, mimi kwangu hajafika bado. Muulize kwa mwenyekiti, ulionana naye? Ulienda serikali ya mtaa, mwenyekiti umeonana naye?
Anasema amekuja, na kama nilivyokuambia, anasema wameleta mashtaka hapa, lakini
Mgee simu, mgee simu, mgee simu, mgee simu hapo. Ah, wewe mgee simu. Yaani tupate uthibitisho kama mimi kwangu amekuja. Kama amekuja ameonana na mtendaji, sio mimi. Muulize huyo vizuri. Mwenyekiti anamjua?
Kwa unasema kwamba hakuna makelele.
Wewe muulize. Muulize mwenyekiti anamjua? Alafu je, mwenyekiti ulimpelekea taarifa, ulikutana naye ana kwa ana? Wewe si mwandishi wa habari? Ili kubalance story, maana yake lazima upate kitu chenye uhakika. Yaani yeye anaposema kwamba ameonana na mwenyekiti, ndio mgee simu uthibitishe hapo hapo, au wewe eka loudspeaker ili asikie aseme ameonana na Maneno.
Ndio.
Mimi naitwa Maneno Mashaka Maua, ameonana na mimi kuja kuniambia hizo taarifa, au ameonana na nani ofisini kwangu?
Lakini wewe umesema mmeshakaga kikao na wananchi, mlijadili nini hicho kikao na wananchi? Si unasema kuna kikao mlishakaa na wananchi, sijui mkawaita NEMC, sijui nini,
Kikao kilikalika mwaka jana.
na mmetatua hayo matatizo ya mwaka jana,
Ninachokijua mimi, kikao kilikalika mwaka jana na wataalamu walikuja.
na mkatatua hayo matatizo
Wataalamu walikuja na walivyokuja wakathibitisha kupitia kwa wananchi.
kwamba hakuna makelele wala hakuna madhara.
Yaani kwa saini iliyotoka pale, umeona watu walionekana wanalalamika sio watu wengi kama ilivyokuwa inasemeka mwanzo kwa taarifa ambao walifikishiwa wao.
Lakini kilichofanyika pale, umeona, kiliongeleka, tukasema vinaletwa vipimo, wakasema wanaendelea wenyewe. Kwa hiyo jambo likwangu lilikuwa lishatoka, jambo liko kwao wao MNEC. Kwa kama jambo liko kwa wao MNEC, ndio nataka nijue sasa kama kipindi kile ninachojua mimi lilikopo ni hivyo, kama kipindi hichi kuna mashine zimeongezeka, kelele zimezidi, ndio nataka mimi sijapata taarifa nyingine tena kutokea hapo.
Ah, okay. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Mm. Ila awali ulishapata taarifa za makelele.
Nani?
Awali ulishapata taarifa za makelele.
Awali mimi sikuletewa na mtu yote, nao walienda kushtaki juu. Watu wa juu ndio walikuja kwangu mimi.
Hiyo kesi inahusiana na, lakini hiyo kesi inahusiana na makelele.
Walipokuja kwangu mimi ndio wakaitwa hao. Ile kesi ilikuwa inahusiana hiyo hiyo, walikuwa wanasema kelele.
Sasa kumbe taarifa unazifahamu.
Wewe unanielewa ile?
Labda sikuelewi.
Kama unielewi basi naona ulitakuwa unielewi. Nimekwambia taarifa za kwanza nimepata na taarifa wa MNEC. Ndio watu wa kwanza kuniambia mimi, wakaleta barua kwangu kuniambia kuna kelele, sio wananchi. Hebu nielewe vizuri.
Sasa NEMC wamekwambia kuna kelele, kwa hiyo taarifa si umezipata kwamba kuna kelele katika eneo lako?
Ndio maana ikaitishwa kikao cha wananchi, wao walilazimisha ikae kikao.
Sasa unasema kelele hakuna, kelele hujazisikia, wakati unasema NEMC wameitisha kikao kuhusiana na makelele.
Wao walianza kushtaki juu kuhusiana na swala la kelele. MNEC wakaja kwetu wakasema hapa kuna kelele, hebu ngojea tukacheki. Wakanika mimi siku hiyo ndani mashine zinafunguliwa.
Mm.
Wakanika tukaja kuthibitisha hizo kelele.
Mm.
Tukaonekana sio kelele hakuna. Unanielewa vizuri?
Eh.
Wakadai uitisha mkutano wa wananchi tuwaone watu wanaolalamika. Nisikilize.
Mhm.
Ukaitisha mkutano wa wananchi, watu tujue watu wanaolalamika. Ulivyoitisha mkutano, unanielewa vizuri?
Mhm.
Wakasema tutarudi tena kuja na vipimio na kila kitu. Umeona? Lakini kwa muda huu tulioenda pale kuthibitisha, hatukuzikuta kelele tulivyomwambia awashe hizo mashine.
Mm. Kwa hivyo vipimo ndio.
Unanielewa vizuri hapo? Kwa hiyo baada ya uchaguzi nimerudi juzi, sijamuona mtu kuja kulalamika zaidi ya wewe unaolalamika kwangu.
Mm. Aha, mimi na balance kwako silalamiki.
Ndio nakwambia sasa.
Eh.
Hiyo ilikuwa mwaka jana, ilikuwa kati ya mwezi wa 9 na sikosei wa 10. Hapo tarehe nimesahau, lakini kwa muda huo.
Aha. Lakini mm.
Lakini mimi nilipotoka nje, kwa maana hiyo ndio nimerudi juzi, sijapata lalamiko.
Ndio.
Lalamiko la kwanza ndio unaniambia wewe. Sasa kama unaniambia wewe, hao watu wakuja kwako wewe, in short wewe sasa uniambie bwana, wasiliana na wale MNEC, utaratibu wao umeishia wapi, na hiyo kelele waje na hivyo vipimo, kwa sababu aje, yani in short aje mtaalamu wa vipimo aje hapo athibitishe hilo jambo.
Wanaokuambia sasa ni wana ndio. Mm. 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 Mm.
Mimi na wewe sio wataalamu wa kujua kelele hizo, kelele zina disturbance ya kiasi gani.
Aha, ndio maana nilitaka swali langu la msingi lilikuwa kwamba unafahamu kama wakazi wako wanalalamika?
Vikindu New Village wanawaletea viwanja Kigamboni, Dar es Salaam. Kiwanja chenye futi 40 kwa 50 chenye square mita 200 kwa shilingi za Kitanzania 2,300,000 tu, na tena unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja vipo Rugwadu Magengeni. Fika kituo cha daladala Mwembe Mtengo na safari itaanzia hapo kuelekea site. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, shule, umeme na hospitali, vyote vinapatikana. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0760 04 25 71 au 0714 58 66 42. Instagram wanapatikana @vikindo_new_village001. Ukiwaza kiwanja, waza Vikindu New Village. Kiboko kabisa.